Na Instagram yangu.
Wewe unajua hata iliko password unajua ilipokuwa.
Naenda wewe, password unajua.
Kusoma hujui. Yaani mimi nakwambia bana wa Tanzania mnaona? Na ndio maana kakatwa. Wewe Mungu wewe. Mungu umenibeba, mnaona? Hapa limi matikiti magari yalivyoshuka. Angalia. Ngoja tuoneshe habari.
Nakwenda kugombana, nakwenda jamani, huyu roho inamuuma eti nimekatwa. Nakwenda kugombania sehemu nyingine.
Dotto Magari hatakiwi, hajui kusoma.
Wapi wameandika? Sio mimi shamba huyu. Una akili wewe.
Mimi na furaha sana mkeka umechana.
Wewe inakuuma sana. Mkeka umechana wapi wewe? Wewe inakuuma.
Sasa nitakuposa leo na dola nyingi. Nitampoza na dola 100 baadaye.
Nani mpoze, una njaa. Hela za kazi hizo, dola. Wanawake wenyewe wanakimbia wakimfuata.
Ah, huko anaenda sasa kwingine. Kata video.
Weka, unamwogopa tajiri yako. Wewe umejiliwa mshamba. Wanawake wanamkimbia, anawakimbia, anajificha kwenye magari.
Hiyo sio video mshamba.
Sasa huo ni utani wa Issa Tambuu pamoja na Dotto Magari baada ya Dotto Magari kukatwa katika yale majina ya wagombea ambao walitia nia ya kwenda kugombea ubunge katika majimbo ambayo waliyachagua. Sasa Dotto Magari, watu wengi walikuwa wanalisubiria jina lake kwamba atapitishwa, sababu watu wengi walikuwa wanafahamu the way ambavyo Issa Tambuu alikuwa anatuambia kwamba Dotto Magari bwana hajui kusoma, na kama hapo umemsikia hapo Issa Tambuu tena akimwambia kabisa Dotto Magari kuwa hajui kusoma. Sasa kuna ukweli kwenye hili ambalo linasemekana kwamba Dotto Magari hajui kusoma, ndo sababu kubwa ambayo amemfanya Dotto Magari akatwe katika jina ya wagombea ambao wamechaguliwa wenyewe na vyama kwenda kugombea katika majimbo ambayo waliyachagua. Wajumbe wamepiga kura na kuwachagua waende kugombea. Sasa miongoni mwa watu ambao maarufu walienda kuchukua fomu na kutia nia ya kwenda kugombea alikuwa ni Bwana Mwijaku. Alitia nia ya kwenda kugombea Mvomero. Kilichotokea ni kwamba mpaka sasa hivi watu wanalitafuta jina la kilichotokea mpaka sasa hivi watu wanapita katika kila peji ya chama kulitafuta jina la Mwemba Burton na walioni mpaka sasa hivi. Sasa kipi ambacho kimetokea kwa Mwijaku? Kwamba na yeye Mwijaku amekatwa, ila sasa mtani wake ambaye kila siku anagombana naye na kumsema na kumpiga majungu, japokuwa sometime wanakaa katika madili wanaongea vizuri na wanafanya biashara, Baba Levo amepitishwa, na tumeona shangwe kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz baada ya jina la Baba Levo kutajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamepitishwa na wajumbe kwenda kugombea katika majimbo ambayo wameyachagua. Sasa watu wanasubiria sasa Mwijaku nini ambacho atasema baada ya kukosa kwenda kugombea katika majimbo, jimbo ambalo alilichagua la Mvomero. Kipi ambacho kinafuata kwa Mwijaku? Watu wengi wamekaa attention kusubiria neno la Mwijaku, maana alikuwa anatamba sana. Miongoni mwa watu ambao walienda kuchukua fomu lakini bado hawajapitishwa, ila hizo kashikashi zao katika mitandao ya kijamii zilikuwa ni noma sana, yani kila mtu akikaa na wazungumzia na kuangalia kusema hawa kampeni sasa ipo. Alikuwa ni Mwijaku pamoja na Dotto Magari pamoja na Baba Levo, lakini kati ya hao wote aliyepita ni Baba Levo. Mwijaku pamoja na Dotto Magari bwana wameweza kukatwa katika yale majina ambayo watu wametia nia kwenda kugombea majimbo ambao wamechagua. Wajumbe wameweza kuwakata na kumpitisha Baba Levo tu. Unafikiri kwa nini Baba Levo ndo ambaye amechaguliwa kupita? Unafikiri kitu gani ambacho Baba Levo kimemfanya wajumbe kumchagua? Sababu Baba Levo tunafahamu ashaye kwenda jela. Licha ya kwenda jela, lakini Baba Levo alishaye kuwa diwani. Wewe unafikiri kitu gani ambacho wajumbe walikiona kwa Baba Levo na kumpitisha? Unaweza kudrop comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe na the way ambavyo unafikiria sababu ya Dotto Magari pamoja na Mwijaku kukatwa katika majina ya watu ambao wataenda kugombea sehemu ambapo wametia nia kwenda kugombea majimbo hayo. Unaweza kudrop comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story, na uwe mwanafamilia wa kudumu wa Bongo East. Nami niko hapa mwanafamilia kiongozi, si ndio bwana? Ithibati ipo. Ramiri, thank you, tukutane katika another story.